Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moyoni mwangu ninayo furaha kubwa sana sana kwa matendo ya Mungu yalivyo makubwa. Tunamshukuru Mungu tumevuka salama katika hili. Kuanzia mwanzo nilisafiri hata huko Mungu ametutetea, ametupa kibali. Popote tulipokuwa Mungu ametufungulia kibali, hata nilipojifungua nimejifungua salama. Kwa hiyo yote namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu kwa matendo ya Mungu yalivyo makubwa. Ya, pia nafikisha salamu huko tulipokuwepo Mwanza, nawasalimia sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imetosha.
Ya baba, naona unataka kuja kusema kitu. Karibu baba, umbariki mtoto madhabahuni, ni vyema zaidi na inapendeza. Makofi kwa baba tafadhali. Karibu na Mungu akubariki.
Kanisa sema amina. Sema amen. Ngapi na amani leo hii mbele ya Mungu ukiwa mbele za Bwana. Amen. Jamani, nilikuwa nimezoea kumwona John akiwa kapela. Yeye pia Hope. Ngoja nimsawe. Amelepa sasa hivi. Kaa Hope bwana mnene. Sio yule wa zamani. Kabarikiwa Bwana. Kama kuna mtu kabarikiwa na nisikie kile kwa Yesu Bwana. Lakini pia naomba kwa heshima kanisa tusimame. Tumwombee mtoto wetu. Anaitwa nani? Blessing. Kisha mkono kwa Blessing Bwana. Mungu wetu wa rehema, wazee naomba tuje hapa tuwabariki. Kama tuwapenda. Wazee na wachungaji. Tuje hapa. Mungu mwenye enzi na mamlaka, na kutuza Bwana kwa ajili ya Blessing ambaye ametoka mbinguni, hii pia kwa ajili ya John, hii pia kwa ajili ya Hope ambaye Bwana wafanye kwa familia moja. Sasa walikuja wawili, sasa kwa watatu. Bwana msifu kubariki na kuinua. Bariki mtoto huyu Blessing, mpe neema ya kubarikiwa kama jina lake lenyewe lilivyo. Ee Mungu, mpe nguvu ya kushinda ulimwengu. Lakini sanduku la agano la Mungu aziwe likupate blessing na achia nguvu hii ikiingia ndani yako. Bwana kubariki. Mungu wa mbinguni achia nguvu ya kushinda magonjwa ya utotoni, kushinda laana zote za familia kutoka upande wa baba, kutoka upande wa mama pia. Ee Bwana, mpe nguvu ya elimu, elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, pia kuanzia sekondari kwenda sekondari juu. Ee Bwana, mpe nguvu ya elimu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu mpaka ya nne. Bwana, mpe nguvu ya kujua hekima ya Mungu. Neema Mungu kupate siku ya leo. Nami achia baraka hizi kupate neema ya Mungu kutoka mbinguni ingie ndani yako, kisha tengeneza sanduku la agano ambayo itakuwa ufunguo wa kufungua mbingu na kufungua giza, kufunga giza. Kuanzia sasa nami nakubariki blessing kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe. Na kila mtu aseme amen. Mungu abariki sana.
Haleluya! Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao tafadhali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.